Chanzo mguu ndio ulianza, mguu wa kushoto. Siku yenyewe nimebanwa mkojo kutoka nje, nikatafuta yebo nikakosa, ikabidi nikatoka. Baada ya kutoka kufika mlangoni nikawa nimechomwa na mfano wa sindano yenye ncha kali, ndio chanzo hapa hapo. Historia ya matibabu yangu, nilipoenda Maweni Kigoma nikapimwa. Nilipopimwa yule dokta baada ya kuniambia dada pole, akaniambia dada imekula kwako. Akili iliharibika kwa kweli, nilikuwa nirudi kwa dokta, sikuweza kurudi kwa dokta tena.
Mama Sita ni mbunge wa jimbo la Urambo Mashariki.
Anafanya vizuri kwenye jimbo lake.
Anafanya vizuri sana la tena sana, isipokuwa changamoto inaijia wapi? Kuna wale watu wa katikati wanaweza, mama anafanya vitu vizuri sana sana sana, utapeli na mtu kupeleka shida zake, naye ni binadamu. Da Flora, nikwambie, bila hata wewe uko unapata clip hizo na bila wewe kufika kujionea, na hisi hata misaada hii huwezi kutoa. Kuna matapeli wamezidi mengi, mama naye anakuwa anachoka, anasaidia hata magonjwa anasaidia, misiba anasaidia. Lakini niulize da, kama mimi hapa nimekwambia sijala, utajua nasikia njaa, utajua? Na bila huyo msalia mwema kukurushia clip, ungejua Urambo kama matanki manne kuna mgonjwa. Watu wanaopeleka pale shida zao ni majungu, wanapeleka shida zao binafsi, mtoto anataka kusoma. Mimi naamini Biblia inasema ashukuriwe anaotoa kuliko kupokea.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Nitetee, sauti ya wanyonge. Nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Wenye maumivu wape moyo, hata walemavu uwapende, wana mahitaji maishani mwao, wasaidie. Oh, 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 oh. Nitetee, sauti ya wanyonge. Nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Chakula hatuna, tule wapi? Shule tusomi, tufanye nini? Magonjwa mengi tunakwisha.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo tuko tena tukirudi mkoani Tabora kwenda kumchukua mgonjwa ambaye tumepata picha yake akiwa anateseka, kwa hivyo hatukuweza kuvumilia. Kwa hivyo tumeanza safari Mara moja baada ya kupata picha yake, ni dada ambaye anaitwa Sada na tumeona ana shida ya saratani ambayo alikuwa ameanza kufanyiwa mionzi, lakini kutokana na kipato kidogo hakuweza kuendelea na mionzi. Hivyo anaonekana mkono umevimba, kifua, lakini pia tulivyosikiliza sauti yake akiwa analia kuomba msaada, tulishindwa kuvumilia. Hivyo tumeanza safari moja kwa moja kuelekea mkoani Tabora, na hapa ndipo tunaelekea kwenye mji wa Tabora ili tuweze kwenda kuangalia jinsi gani ya kumsaidia. Basi naomba uungane nasi. Hii ni Nitetee Foundation, Nitetee Sauti ya Mnyonge, ikiwa iko mtaani. Hii imekuwa ni safari ya ghafla sana kwetu, tulikuwa tujajipanga, kwa hiyo hata sauti yangu naisikia ni sauti ya kuchoka, lakini nasema haya yote yako ndani yetu. Nitetee Foundation ndani ya Dr. Flora Lauwo. Shukrani nyingi.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less, privilege, privilege. Wenye maumivu wape moyo, hata walemavu uwapende, wana mahitaji maishani mwao, wasaidie. Oh, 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 oh. Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less, privilege, privilege. Chakula hatuna, tule wapi? Shule tusomi, tufanye nini? Magonjwa mengi tunakwisha. Msaada wako muhimu sana, shukrani ninatoa kweli kweli. Oh. Ubarikiwe, Mungu atakurudishia. If we come where you are, we cry, we need your hands when we spread our wings. Oh, the voice of the less privileged, we need your help when we call on you.
Habari ya saizi. Poleni na mgonjwa. Asante. Hii nyumba sio anayo ya kwake. Kwa hiyo wanaishi watu wengi wengi. Asante.
Sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less, privilege.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Nifo Miracle Uji Ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tumefika kwa mgonjwa na tutajaribu kuongea naye ijapokuwa na maumivu makali, lakini tutajitahidi kuongea naye kabla hatujaondoka. Pole sana mami.
Asante.
Hebu tuambie ilianzaje?
Mimi kwa kweli nikisema jinsi ilivyoanza, chanzo mguu ndio ulianza, mguu wa kushoto. Siku yenyewe nimebanwa mkojo kutoka nje, nikatafuta yebo nikakosa, ikabidi nikatoka. Baada ya kutoka kufika mlangoni nikawa nimechomwa na mfano wa sindano yenye ncha kali, ndio chanzo hapa hapo.
Hiyo sindano uliona?
Sikuiona.
Ilikuwaje?
Nilienda hospitalini hapa ya wilayani Urambo kwenda kupima x-ray, wakasema hapa haiwezekani, ikaonekana kama kisu ndio kiliingia, haiwezekani hapa, niende hospitalini yako mbele kwa mbele.
Hapo damu ilikuwa imetoka?
Hakuna cha damu wala nini. Walisema wakakate mguu, mimi nikawa nimekataa. Ndio ilikuwa chanzo hivyo.
Kwa hiyo walisema mguu ulikuwa umevimba?
Wala hujavimba mguu.
Sasa ilikuwaje waseme wanakata mguu?
Mimi sijui kwa kweli, mimi ndipo nilipokataa.
Pole sana. Unaitwa nani?
Naitwa Sada Abibu.
Sada, wewe maisha yako unaishi na nani na hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwa nani, kwa jirani tu tulipewa, tulizamini tukae tu bure, hatuna nyumba wala sina baba. Mume wangu nilishafiwa, baba yangu mwenyewe mzazi alishafariki. Kwa hiyo msaada wangu
Una watoto wangapi?
Watano.
Na ulisema, nilivyoona ile clip yako ulisema unaishi na mama yako.
Na mama yangu mzazi.
Ndio unaishi naye. Na kipato sasa kwa ajili ya chakula wewe na watoto mnapataje?
Yaani kipato ilikuwa ni kulima tu, lakini sasa mwaka huu amelima hajapata chochote.
Pole.
Asante.
Na hebu niambie historia ya matibabu yako mpaka ulivyorudi kulala hapa.
Historia ya matibabu yangu, nilipoenda Maweni Kigoma nikapimwa. Nilipopimwa yule dokta baada ya kuniambia dada pole, akaniambia dada imekula kwako. Akili iliharibika kwa kweli. Nilikuwa nirudi kwa dokta, sikuweza kurudi kwa dokta tena. Nikachukua tu bajaji nikapanda hadi Bulonge mwezi wa 4 huo. Kipindi cha corona. Ikabidi nifanye nini, nirudi nyumbani. Hela hakuna, msaada wote hakuna. Nikaenda serikalini kule Bomani, nikaenda kwa huyu kaka mwenyekiti, ndio akaniandikia barua, nikaenda naomba hela maskini mji kwa mji, mtaa kwa mtaa, hatimaye nikapata kidogo, nikawa nimeondoka kwenda Dar es Salaam.
Ulipata shilingi ngapi?
Nipata 230,000. Nikawa nimechoka.
Ukaenda Dar es Salaam.
Mgonjwa mwenyewe alafu na nani kuomba mwenyewe, nikawa nimechoka nikaondoka.
Ulivyofika Dar es Salaam ilikuwaje?
Tufika Dar es Salaam tukaanza na Ocean Road, kutoka Ocean Road tukahamishiwa tena Muhimbili. Toka Muhimbili tukarudi tena Ocean Road.
Ndio ulipopima ukaambiwa unaumwa nini?
Saratani ya titi.
Saratani ya titi. Kipindi hicho unapimwa, mkono ulikuwa umeshavimba hivi?
Hapana, ulikuwa hujavimba hivi.
Na mbona naona kama na titi lingine limevimba?
Na mimi naliona limevimba.
Sasa unaishije na maumivu ambayo unayapata?
Kwa kweli maumivu makali, silali. Yaani kwenye saa 11 labda ndo napitia kwa usingizi kidogo, au saa 10 kidogo. Na kesha nimekaa nikilala nainuka hivyo hivyo. Kama vile naigiza, kumbe ndio nanili. Ndio mihangaiko yenyewe inakuwa hivyo hivyo.
Unalalia upande mmoja tu.
Upande mmoja tu, mkono wa kulia wenyewe umeshachoka, unaoka kama vile moto.
Sada, pole.
Asante.
Mi naitwa Flora.
Flora.
Natokea Mwanza. Nilipata picha zako kutoka kwa jirani yako, Msamaria Mwema, leo unateseka. Nimezipata tu jana. Kwa hiyo niliumia kweli. Kwa hiyo nikaanza safari kuja kukuona tuangalie jinsi gani ya kukusaidia.
Amina. Amina dada.
Na sasa hivi umeandikiwa barua yote ya kwenda hospitali ya rufaa?
Sasa labda kuwauliza kina mama, mimi kwa kweli siwezi kuelewa. Kumuuliza mama.
Mamako yuko wapi? Sada, vidonda vyako ni nani anakusafisha?
Be.
Kwa sababu naona vinatoa harufu kali sana.
Vidonda sisafishwi. Vidonda mimi sisafishwi.
Unaishije sasa? Unaishije?
Nini mama? Mimi naishi hivi hivi tu. Nilikuwa nachoma tu sindano na kumeza dawa basi.
Shikamoo mama.
Mambo, jambo mama.
Sijambo. Poleni na mgonjwa.
Pole na Asante mama, pole na safari na wewe.
Asante. Poleni sana na mgonjwa.
Asante mama.
Na wewe ndo mamake na huyu mgonjwa?
Mimi ndo mama yake na Sada.
Sasa we nyie nyumbani kwenu ni wapi? Kwa sababu hapa nimeambiwa kwamba mmehifadhiwa tu.
Mimi nyumba ni kwangu, mimi nyumba sina, mume wangu alifariki. Baada ya kufariki basi nilikuwa na kibarua barua hapo hospitali, ikafikia mwisho kibarua kikaa kimeisha, wengine wakaingia. Basi mimi nikawepo tu nyumbani hapa, nakaa na mtoto yule wa huyu dada ndo kaenda kutafuta vikazi huko nani Kigoma, ndio matatizo yakamzidia, ndio akarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani basi ndio matatizo yakawa makubwa hayo, kwenda Dar es Salaam ndio vikachachamaa. Sasa mimi nipo tu kwa kweli.
Mama, kwa nini hamkumrudisha Dar es Salaam pale ambapo alirudi kutoka Dar?
Yaani hapa aliporudi kutoka Dar es Salaam ndio sasa tulikuwa tunataka tulitana kikao kao na majirani hapa, wanichangie changie majirani, basi waweze kumrudisha hospitali majirani wetu.
Na Sada, ulikuwa unatakiwa uwe umefanyiwa kemo lini?
Kemo? Amna kemo niliwekea mara mbili tu, mizunguko miwili basi.
Na haukurudi tena kwa sababu ya uwezo au ilikuwaje?
Sababu ya hela ziliisha.
Ulikuwa unatakiwa urudi lini?
Kwa kweli sikumbuki.
Kwa hiyo umelala muda mrefu sana ndani.
Ni mwezi kabisa umeisha.
Nilikuwa mizunguko 8.
Kwa hiyo ukafanya miwili tu.
Miwili tu, hela ilisha.
Kwani ulikuwa unalipa? Ulikuwa unalipa shilingi ngapi kemo?
Walikuwa nalipa sijui 70,000 sijui na ngapi.
Ambayo ndio hiyo ulikosa.
Bado nauli ilikuwa uandae laki na kidogo, na nauli kwa kweli nilikuwa nakaa na nili Majohe, Dar es Salaam Majohe.
Na sasa hivi wamemwandikia barua yote ya kwenda hospitali yote kama Bugando au Muhimbili?
Dokta akaishaandika nani dada hapo nani au huyu mama tunaye hapa nesi ndio anatusaidia.
Kwa hiyo ameandikiwa kwenda wapi?
Hapo ndio kwa hajanifahamisha vizuri Bugando.
Kwa hiyo ameandikiwa kwenda Bugando. Basi asante Sada. Kwa hiyo itabidi tuondoke wote.
Amina.
Sawa.
Mungu akujalie sana, akuzidishie, kupe umri mrefu dada yangu, akukumbuke dada yangu. Mungu akujalie sana. Mungu akujalie. Mungu akujalie dada. Akupe umri mrefu dada yangu.
Pole sana.
Nateseka dada, silali mimi.
Silali mchana wangu, usiku wangu dada. Kukaa shida, kulala shida mimi. Kila cha kwangu shida.
Sada, pole. Pole sana. Usilie tena. Mungu anakupenda. Unajua wewe si ni Muislamu?
Amina.
Wanasema kuugua nini? Kuugua nini?
Kuugua sio kufa.
Na ni ibada, si ndio? Kwa hiyo endelea kumtegemea. Lala. Sada, una miaka mingapi?
42.
Mtazamaji, huyu ni Sada ambaye kama unavyomuona ana maumivu makali sana, lakini pia kidonda chake kinaonekana ni kikubwa, na anasema hajawahi kufanyiwa dressing pia, lakini pia anaonekana na titi lingine limevimba. Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu tayari amepewa hicho kibali cha kwenda hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa Bugando. Basi tutaondoka naye, Mungu atatujalia tutafika salama, japokuwa naona itakuwa ni changamoto sana barabarani, lakini naomba Mungu aendelee kutusimamia tuweze kumfikisha salama Bugando. Ndiyo mama.
Naomba nikuulize mama, Mungu akujalie sana kila la heri.
Ndiyo mama.
Nilikuwa nakwambia hivi, sisi tunaenda tutapata mgonjwa atapopata nafuu, sisi hatuna hela.
Unasemaje mama? Mama usilie, usilie. Hakuna matatizo hayatumwi kwenye mti, unajua? Na matatizo hayatumwi kwenye, hata wanyama wana matatizo yao, si ndio?
Nilikuwa nakwambia hivi, kwenda tatupeleka kwa gari, kwa kurudi hatuna nauli.
Mama sikiliza. Nikisha kutoa hapa, utakula kwa juu yangu, utalala juu yangu, utarudi juu yangu.
Ndio. Nashukuru mama.
Sada akipona nitamrudisha mimi mwenyewe kama ambavyo nimekuja kumchukua.
Alhamdulillah.
Sasa njoo huku mbele.
Alhamdulillah.
Sawa mama.
Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akujalie mama.
Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi.
Asante, nashukuru mama.
Hapa nyumbani kuna watoto wangapi?
Watoto ambao naishi naye mimi. Naishi na watoto wawili.
Watoto wa Sada.
Wa Sada ni mmoja.
Na ni huyu ni mtoto wa nani?
Huyu nani wa Sada na yeye tunaishi kama vile watoto wanne, familia nne.
Kwa hiyo wewe utaondoka na Sada.
Mimi naondoka peke yangu.
Sawa.
Naondoka na Sada.
No, utaondoka na Sada, sawa eh? Alafu hao wengine watabaki. Kuna mwanafunzi anasoma wapi?
Yupo mwanafunzi anasoma Ukombozi, ambaye mwanangu wa mwisho.
Acha usilie.
Haya mama.
Sada ni mtoto wako wangapi?
Wa pili.
Wengine wako una watoto wangapi wewe?
Nina watoto 8.
Wengine wako wapi?
Wengine walishafariki.
Unasemaje?
Na watoto 8 wale wazima. Wawili walishafariki.
Wengine?
Wengine mwingine yuko Mpanda huko. Wengine wako tu mbali mbali tu huko, yani kila mtu na maisha yake, shida tu.
Na hawana uwezo wa kumsaidia Sada.
Hawana, ina maana kama angekuwa na maisha mazuri, saizi Sada angekuwa asingeteseka kiasi hicho.
Na mimi ndo kwangu kama tuseme kwa mwisho kapo.